Tunamalizia kwa pia katika utu mpya wa Yesu kuna kutakaswa, kuoshwa na kusafishwa. Yaani hata kama tuna dhambi tukitubu Mungu anatusamehe, lakini kwa shetani ndo kuna dhambi, kuna uovu, uasi, laana na mikosi. Unashangaa unafanya kazi kwa shetani, unafukuzwa kazi, maisha yako yanakuwa magumu, kila unaenda kutafuta kazi huna kazi, kwa sababu ndani yako hujaokoka. Ndio kwa shetani huku ndo kuna madhambi ambao kuna uzinzi, kuna ulevi, kuna uvutaji bangi, kuna umbea na mambo machafu. Lakini unapookoka kwa Mungu, hivi vyote Mungu anavisafisha, unakuwa kiumbe kipya. Haya maroho ya uzinzi, sijui Mungu ataenda kuondoa hiyo roho ya uzinzi ndani yako unapookoka. Ataenda kuondoa hiyo kiu ya ulevi, hiyo kiu ya ujambazi, ya wizi. Unapookoka kwa kumaanisha, kwa kuamini jina la Yesu, Mungu ataenda kuondoa hiyo kiu ya dhambi. Amen. Nitaenda kumalizia vitabu vya Biblia. Nitakupa mistari ya Biblia ambayo utaisoma. Ukipata muda utaisoma kwa wakati wako. Efeso 4 mstari wa 22, Wakolosai 3 mstari wa 9, Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka 22 na Waefeso 5 mstari wa 4 mpaka 22. Ya, ukipata muda utausoma kwa wakati wako.